Kitabu cha Bila Maombi Mengi Utahangaika Sana Duniani. Mwandishi ni Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, nami msomaji wako ni Herbert Mlelwa. Leo tunaendelea na sehemu ya tatu ya uchambuzi na ufafanuzi wa kitabu chetu cha Bila Maombi Mengi Utahangaika Sana Duniani. Waweza ukapata nakala ya kitabu hiki kutoka kambi kuu ya Kikosi Kazi cha Injili au katika matawi yetu yaliyoko kote Tanzania. Lakini pia unaweza kukinunua katika mfumo wa soft copy na ukakisoma ndani ya simu au kompyuta yako. Leo tutakuwa tunachambua kipande cha utangulizi, ukurasa wa 6 wa Kirumi. Mwandishi anasema, bila maombi mengi, haijalishi una gari au hauna, umeolewa au hujaolewa, una nyumba au hauna, una pesa au hauna, katika hali yoyote ulionayo, bila maombi mengi, dunia hii itakukimbiza sana. Hata uchekeje baada ya kupanda cheo, kupata mtoto wa kike au wa kiume, kufaulu masomo, kupata faida kubwa katika biashara yako au mashamba yako, ama kupata kazi, bado utakimbia mchaka mchaka wa kukutosha. Kila simu utakayopokea hautaamini kuwa ni salama mpaka umesikiliza kilichoongelewa. Utakuwa na muda mwingi wa moyo kwenda mbio na utajifariji kuwa wanadamu wote tuko hivi, na kumbe ni wewe tu na wenzio huyo asiye na maombi kama wewe. Bila maombi mengi, dunia inawaka moto. Ni mchaka mchaka wa rohoni na mwilini mpaka unakufa. Na mchaka mchaka huo nimekuambia kuwa hauogopi chochote ulichonacho au unachokitamani. Kama kuna mtu unamuona ana furaha kwa sababu ya chochote unachokitamani, we jua kuwa yale ni maigizo tu, yale ni madoido tu, zile ni mbwembwe tu. Ukweli wa hali ya moyo wake ni vidonda vitupu. Anacheka kwa kumuona, lakini usiku au akiwa peke yake anakimbizwa vya kutosha. Dunia hii iliyojaa kuviziwa, kuwindwa, kuonewa wivu, kuchokozwa kwingi, kuandamwa kwa wanaotaka kuishi kwa haki, kuvunjwa moyo na kuumizwa na kila unalosikia, unaloliona au kuhisi na kadhalika. Bila maombi mengi utakuwa ni mgonjwa wa moyo au mwili mpaka unakufa. Ama utakuwa na kipindi kirefu cha kujisikia vibaya kuliko kujisikia vizuri. Wewe kwako duniani patakuwa pamoto. Kila kukicha itakuwa afadhali ya jana, wakati wenye maombi mengi kila kunapokucha ni afadhali ya leo. Naam, maneno haya yamethibitika kwenye mili na ufahamu wetu. Haikuwa rahisi siku za mwanzo kuamini kwamba tunaweza tukapumzika na mchaka mchaka au tukapumzika kukimbizwa vitu kadha wa kadha. Mfano rahisi ni kwamba kama wewe ni kijana kama mimi au ni binti, unaweza ukadhani kwamba waliooa au kuolewa ndio wamepumzika na kukimbizwa na tamaa ya zinaa, lakini kumbe si sahihi, na wao wanadhani ya kwamba waliye naye si mzuri kuliko mwingine. Lakini sasa tumejua ya kuwa pumziko la kweli ni Mungu. Naam, tumeona yeye anatosha kwenye maisha yetu kuliko kitu chochote ambacho mwanadamu anakitamani kuwa angekuwa nacho. Mwandishi anaendelea kusema, Bila kujalisha kazi yako, muda wako, jinsia yako, umri wako, nafasi ulionayo katika jamii au kanisani, fanya kila uwezalo ili uwe mwenye maombi mengi. Narudia msisitizo huu wa mwandishi. Bila kujalisha kazi yako, muda wako, jinsia yako, umri wako, nafasi ulionayo katika jamii au kanisani, fanya kila uwezalo ili uwe mwenye maombi mengi. Vinginevyo utachezewa sana, utatapeliwa sana, utaibiwa sana na utanyanyaswa sana katika dunia hii. Ukisoma Biblia kwa tafsiri sahihi, utagundua kuwa maombi ndiyo chakula cha maisha mapya ya wokovu. Yaani, kama vile mtu anavyoathirika mwili akila kwa shida au kidogo na hatimaye kufa mapema, ndivyo mtu anavyokuwa dhaifu na mwigizaji kiroho na hawezi kudumu kwa siku nyingi akikosa maombi mengi, kwani chochote kitakachotikisa imani yake lazima kitamdhuru sana. Ni vema utambue, kumradhi, ni vema ukumbuke kuwa maombi mengi pamoja na mafundisho mengi sahihi. Ni vema ukumbuke kuwa maombi mengi pamoja na mafundisho mengi sahihi ndiyo yanayompa mtu uwezo wa kuishi kwa ushindi katika kila eneo na kumwezesha kuishi bila waa. Vinginevyo anakuwa ni pretender, yaani mwigizaji. Yaani anakuwa anaonekana kama anacheka au ana furaha na kumbe amejawa na machozi ya kila namna katika moyo wake. Siku za mwanzo za wokovu, katika mabano chini ya miaka ya 90, wimbo ulioimbwa makanisani ulikuwa ni maombi mengi kwa kila aliyeokoka. Na kwa sababu hiyo kila nyumba au kanisa la aliyeokoka ililindima kwa maombi, si usiku si mchana. Ingawa baba zetu hawa hawakuwa na utajiri mwingi wa vitu vya mwili kwa sababu hiyo, lakini walikuwa na udhihirisho wa kweli wa wokovu kwa watu waliowazunguka. Ilikuwa rahisi kugundua kuwa katika mtaa au kijiji hiki kuna mtu ameokoka. Kitendo cha kuokoka kilikuwa kinaleta mshindo, kwa sababu ilikuwa inajulikana kuwa mtu huyu atafananaje. Lakini wimbo wa kizazi hiki katika haya yanayoitwa kuwa makanisa sasa ni ratiba na vipindi visivyotengeneza hamu ya mtu kuomba mwenyewe, na ndio maana kwenye haya yanayoitwa makanisa sasa kunafuka moshi mzito. Siku zote katika haya yanayoitwa makanisa sasa zimejaa ratiba za kwaya, umoja wa wamama, wa baba, vijana, watoto na kadhalika. Sina ugomvi na vikundi hivi kama vitakuwa na muda mwingi wa kuomba kuliko wa kuimba au hii mijadala, ila kama wanaomba kidogo na wanaimba au kujadiliana kwa muda mrefu, basi kwangu ni kama takataka. Ninaudhiwa sana na vikundi hivi kwa sababu vikiweza kuomba basi ni kwa dakika 2 hadi 5. Muda uliosalia ni kuimba na kujadiliana jinsi ya kurekodi, kushuti au jinsi ya kuwa na chama cha kufa na kuzikana kanisani. Na kwa sababu hiyo kanisani pamekuwa ni kanyaganeni, na ndipo palipo na lango kuu La kutokea machoni pa Bwana. Tunaishi katika kizazi ambacho wako watu waliokoka ili wamtafute Mungu, lakini walivyofika kanisani wakageuzwa na kuwa wajehanamu mara mbili yake. Hivi sasa tunasikia kuna sebene, usiku wa sebene kanisani. Tunasikia kuna comedy kanisani na vitu kama hivyo, lakini hatusikii usiku wa kububujika kwa Bwana au usiku wa kujimimina kwa Bwana, na sio usiku wa kujimimina kwa maneno, bali iwe ni ukweli, watu wanaomba masafa marefu bila kukoma, masaa mengi bila kukoma, bila kituo. Naam, sisi tunaishi hivyo. Kila Ijumaa tunamkesha bao masaa mengi, tunaomba mfululizo. Tumeshiriki baraka kubwa ya maombi hayo, na ndiyo iliyotufanya tuwe hata hivi tulivyo. Wakati huo wa chini ya miaka ya 90, makanisa yaliyosifika kwa vikundi kama hivi vilivyozagaa katika makanisa haya yanaitwa Kipentekoste au ya kilokole, vilionekana katika makanisa yaliyoitwa ya kidini. Hayo ndiyo yalikuwa na watu wanaojiita Wakristo wa kawaida na wengine walijiita wa uamsho, ambao ndio walikuwa wakijishughulisha na maombi ya kuomba muda mrefu kidogo. Hiyo ndiyo imekuja kwenye haya yanaitwa Kipentekoste au ya kilokole. Nao eti kuna watu wanajiita wana maombi ila ndani ya kanisa au imani moja, na wengine hayana hata hicho kikundi, na mengine hayana hata hicho kikundi cha hao wana maombi. Na ndio maana kwa sasa ukitazama huku mitaani zote ni dini tupu, hakuna mshindo tena mtu anapookoka. Ni kama kujiunga na chama, ni kama kujiunga na chama fulani cha siasa. Vijana kwa mabinti wanavaa wanavyotaka na kuishi wanavyotaka, ila ndio waimbishaji wa sifa na wanakwaya, na wengine ndio wazee wa makanisa, mashemas au waimbaji wa nyimbo zinazoitwa za Injili, na hata wengine ndio wachungaji au wahubiri wenyewe. Mimi nakuhakikishia kuwa yeyote aliyeshindwa kuwa na maombi mengi hafai kwa tendo au jambo lolote linalohusu Mungu na wokovu wake. Narudia tena msisitizo huu. Mimi nakuhakikishia kuwa yeyote aliyeshindwa kuwa na maombi mengi hafai kwa tendo au jambo lolote linalohusu Mungu na wokovu wake. Huyo lazima atatumiwa na shetani saa na wakati wowote. Huyo atakuwa upande wa shetani wakati wowote. Aweza kusaliti wakati wowote na aweza kukudhuru wakati wowote. Mwandishi anaendelea kusema, maombi mengi ni mswaki na dawa iliyo bora. Maombi mengi ni mswaki na dawa iliyo bora. Yaani, ukitaka uone mchana kuwa mwepesi, basi usiku au asubuhi omba sana kiasi cha kujisikia vizuri. Kila neno litakalotoka kinywani mwako litakuwa manukato kwa kila asikiaye. Lakini bila hivyo unakuwa kama mtu ambaye amekurupuka siku 2 au 3 bila kusugua meno. Utashangaa hata kama umesoma au ni mzee, ni mchungaji au askofu ama ni mtawala, unatoa maneno ya hovyo hovyo ambayo hayaendani na elimu yako ama vile watu wanavyokutazamia. Lakini ukiwa na maombi mengi, kila utakapoongea watu watasema kuwa huyu anasema maneno ya hekima yasiyoendana na mwonekano wake. Matendo 4:13, Wakorinto wa pili 10 mstari wa 10 hadi wa 11. Pia maombi mengi ni mafuta. Yaani ukitaka mchana uendelee kuwa mtamu zaidi kwa kuwaza yanayowazika na kupanga yanayopangika, basi kila kaupenyo kidogo utakakopata, basi chochea kwa maombi hata kwa dakika 5 au 10 hivi, iwe chooni, chumbani, kichakani au kanisani, we tafuta kaupenyo ujichochee. Hiyo itafanya siku yako iwe yenye baraka na uone bubujiko kamili la Mungu ndani ya moyo wako. Lakini pia maombi mengi ni kinga. Yaani ukitaka ulale usingizi usio na maluelue na ulio na ndoto zinazokupa dira ya maisha yako na hata zinazofunua jinsi ulivyoishi siku zilizopita au walivyoishi au watakavyoishi wengine, basi kabla ya kulala, ebu kata masaa ya kueleweka. NB. Kiujumla, si lazima uombe usiku wa manane au asubuhi au jioni ndipo siku inayofuata inakuwa nzuri, bali tumia kila nafasi unayoipata, iwe ni mchana au jioni, kama alivyoshauri Daudi katika Zaburi 32 mstari wa 6 na kusema, kwa hiyo kila mtu mtaua akuombe wakati unapopatikana, hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye. Hivyo ili uepuke maluelue na kujikuta unashtuka au kuota ndoto za ajabu ajabu, unaota unakimbizwa, unaota unachinjwa, basi anza maisha ya maombi mengi. Mwisho wa yote, tambua kuwa maombi mengi ni chakula. Tambua kuwa maombi mengi ni chakula. Usipokula chakula kwa sababu yoyote, iwe ni kwa sababu ya kuumwa, kukosa hamu, kuchoka na kadhalika, haiepushi kesho yake kuwa na hali dhaifu. Lazima siku inayofuata uwe dhaifu kwa namna moja au nyingine. Lazima mwili au ufahamu wako utakuwa katika hali ya uzito, unyonge, upaufu, uchovu usiojua chanzo chake na kadhalika. Ujumla wa yote, tambua kuwa maombi mengi ni kila kitu katika maisha yako. Huwezi ukafanya kazi au biashara yoyote halali kwa ufanisi bila maombi mengi. Huwezi ukafanya kazi au biashara yoyote halali, sio ya wiziwizi, biashara halali kwa ufanisi bila maombi mengi. Si rahisi kuwa na mme au mke aliyeshikika au aliyetulia bila maombi mengi. Ndoa yenu itakuwa ni ya msukosuko kwa wakati wote, au mmoja wenu mpaka kufa. Ndoa yenu itakuwa ni ya msukosuko kwa wote au mmoja wenu mpaka kufa kwenu na kuachana kwenu bila maombi mengi, mpaka kufa kwenu au kuachana kwenu bila maombi mengi.
Huwezi ukashika shule tu na ukasoma na ukatoka salama bila maombi mengi. Nimeshuhudia. Lazima utatoka au utamaliza shule ukiwa umechafuka vya kutosha au ukiwa na magonjwa yatakayokufanya usiwe na muda mrefu wa kuifaidi taabu ya shule yako. Na ndio maana kuna wasomi mwaka wa pili tu anaingia chuoni anakufa na ukimwi. Nimesoma na wanafunzi form 3 anafukuzwa, ana mimba na hapo alishatoa mimba za kutosha. Kikweli ukishika shule peke yake bila maombi mengi utadhurika sana. Na hata kama una mtoto, iwe ni binti ni kijana anasoma, basi moja kati ya ushauri wa kumshauri ni aanze maisha ya maombi mengi. Bila maombi mengi, shule peke yake itakuacha umeumia sana sana. Mwandishi anaendelea kusema maombi mengi ndiyo chambo ya kila unachotaka kupata kwa njia halali. Huwezi ukaimba, ukahubiri, ukaombea watu kwa mguso wa Mungu bila maombi mengi kuwako nyuma yako. La sivyo utalazimika kufanya kazi ya ziada, yaani kurukaruka sana hata mahali pasipoendana kabisa na unachokifanya. Utajikuta unalazimika kusukuma watu ili waanguke. Toka! Unalazimika kusukuma watu ili waanguke unapoombea, ili wengine watambue kuwa una nguvu ya Mungu. Utalazimika kuongea kwa sauti ya kukoroma. Utalazimika kuongea kwa sauti ya kukoroma ili watu watishwe au waamini kuwa kweli we ni mtumishi wa Mungu. Ama utalazimika kula dili na baadhi yao kuwa nikifanya hivi fanyeni vile ili tupate ulaji tuliokusudia. Haya ndiyo yanayoendelea makanisani, lakini kumbe njia rahisi ya kuwa na mguso kamili wa Mungu ni kuwa na maombi mengi. Maombi mengi ya kutangulie kwa kila hatua. Usihubiri bila maombi mengi. Usije ukaoa au kuolewa bila maombi mengi. Usifunge siku nyingi kabla ya kuombea kwa maombi mengi. Yaani ukijua kuwa kesho utaanza mfungo wa siku nyingi au chache, ombea sana, kwani shetani naye hujipanga kuharibu mpango huo. Kiujumla, usipange, usinene, usitende, wala usiende hatua moja mbele bila kubebwa na maombi mengi na kadhalika. Naam, huo ndio mwisho wa utangulizi, na mwandishi anamalizia kwa kusema, au hamjui kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu? Wakorintho wa kwanza 6:19. Kama ninyi ni hekalu, basi mnapaswa kuwa watu wa sala, kwani kazi ya hekalu ni kwa ajili ya sala au kuomba. Luka 19:46, Falme wa kwanza 8:33 hadi 40, Mambo ya Nyakati wa kwanza 20:9, ambayo hiyo ni Mambo ya Nyakati wa pili 20:9. Mbona mwasema tena kuwa hamna karama ya kuomba? Kiufupi, maneno aliyomalizia hapa mwandishi yanamaanisha kuomba sio karama. Kila aliyeokoka anatakiwa awe ni mtu wa maombi mengi. Kuomba sio karama ya watu fulani. Kuomba ni kila aliyeokoka anatakiwa awe ni mtu mwenye maombi mengi. Nikutakie wakati mwema, lakini pia nikukaribishe katika ibada za Kikosi Kazi zinazofanyika kambi kuu Mbeya ISYESYE au katika makambi mengine yote. Hapa ninapoongea ni kambi la Dar es Salaam, lakini kuna matawi katika maeneo mbalimbali kama Songea, Singida, Mafinga, Arusha, Chato na kwingineko. Kwa maelezo zaidi unaweza ukapiga namba za simu ambazo utaziona hapo chini ili uweze kujua tawi lililo karibu nawe, au unaweza ukacomment hapo chini. Zaidi ya yote, unaweza ukapata nakala ya kitabu hiki ili uweze kusoma na kurudiarudia maelezo haya kila siku, au unaweza ukapata soft copy kwa kupiga namba za simu ambazo utaziona kwenye description hapo chini. Maombi yetu ni kwamba klipu hizi zikufanye uwe ni mmoja kati ya mtu utakayeanza maisha ya maombi mengi na ukashiriki kipande hichi cha baraka na uzuri tuliouona katika maombi mengi. Nikutakie neema nyingi ya Kristo Yesu na mkono wake wa neema na baraka ukuwezeshe kuwa ni mmoja kati ya watu wenye maombi mengi. Kwa jina la Yesu aliye hai wa Nazareti, amen.